Sasa mtu anaweza akajipamba amesuka nywele, kumbe ni mchawi moyoni, kumbe ni mwizi, kumbe ni mlevi. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema tabia yetu isiwe ya nje. Kwa hiyo iwe ndani alafu na nje kufanana. Kama ambavyo unaweza ukafagia hapa ndani tumepiga deki, lakini na nje lazima tufagie. Tunaelewana? Kwa hiyo unapomwelewesha mtu anataka aelewe zaidi. Kwa hiyo sasa kwa mfano mwingine anasema kutembea kwa madaha, lazima uonyeshe mtu anawezaje kutembea kwa madaha, anawezaje akaliza njuga. Kwa hiyo unawaonyesha, kwa sababu kama hivi hapa tunachukua tunatuma kwenye mtandao. Huko kwenye mtandao mtu anaangalia, kumbe nikitembea hivi nakuwa machukizo kwa Mungu. Na haimpendezi mtu akishaokoka, lazima abadilike, mwenendo ubadilike, usemi ubadilike, kila kitu kibadilike. Tumeshaelewana? Kwa hiyo sasa ndio hapo Mungu awasaidie. Ujifunze kwa makini hapo, ukisimama hapo usiogope, uwe jasiri. Hapa wewe unamuogopa nani? Kuna polisi? Kuna hakimu?
Hapana.
Hamna polisi, hamna hakimu. Sisi wote hapa ni watu wa amani. Kwa hiyo ukisimama hapa, simama ukijua nimesimama mbele ya watu wa amani. Kwa hiyo hao watu wa amani, ngoja nieleze kile nilichofundishwa. Unaeleza. Tumeelewana? Kwa hiyo unaangalia na vitu vingine, vitu gani wanaume wanasuka nywele ni machukizo. Wanaume wanavaa hereni ni machukizo, kwa sababu kama alivyosema Magi, watu wote, wanawake, wanaume wote wanavaa nini? Wanavaa mahereni, wanajichora. Wengine wacheza mpira wanajichora, kifua chote kikajichora, mgongo wote kauchora. Yale yote ni machukizo kwa Mungu. Kwa unakuwa unaelezea vitu vingi kwa namna hiyo ili kuwajulisha watu wa Mungu watoke kwenye hayo waokoke. Naamini somo litakuwa zuri sana.
Amina, amina. Semina moto.
Sasa nilichotaka kuuliza, sasa wewe umeshafundishwa, umejua kumbe mapambo, umejua ni machukizo. Sasa umeenda kijijini, unamkuta mjomba wako hajaokoka, shangazi hajaokoka, anasema mwanetu umekuja kututembelea. Sasa tunataka tutoke twende mjini. Sasa hebu kaa kwanza hapa kwenye kiti tukuchore. Utafanyaje? Mtu unaenda umetembelea mahali kwa rafiki. Sasa wanakuambia bwana, sisi tunataka tutoke twende beach kule tukatembelee kule beach. Sawa. Sasa na wewe unataka uende kule. Sasa wanakuambia kabla hatujaenda kule lazima sisi wote unaona tumependeza, kasoro wewe tu mlokole. Sasa hebu kaa hapa tukutengeneze. Sasa utafanyaje? Naona mkono wa Margaret. Hebu simama useme.
Nitawahubiria na kusema mapambo ni machukizo kwa Mungu.
Sawa sawa. Huyu amesema atawahubiria na kusema mapambo ni machukizo kwa
Mungu.
Mwingine utasemaje?
Nyosha mkono.
Nancy.
Nikiambiwa nikae ili niwekewe hayo mapambo nitakataa, na pia nitaambiwa kwamba Mungu hapendi kuwa binadamu awe ana mapambo au awe ana tattoo au awe ana alama mwilini mwake. Kwa hiyo nitawapa neno la Mungu na nitawakatalia pia.
Sawa sawa. Cha kwanza ni kukataa. Sawa. Kabla hujawahubiria maneno ya Mungu, wao wanakutaka wakuchore. Cha kwanza ni kufanya nini? Ni kukataa kwamba mimi sitaki kuchora mapambo hayo, kusuka rasta, kutengeneza kucha, sitaki. Kwa nini hutaki? Nimeokoka. Unaanza kuwahubiria. Sawa. Ndio ile kwenye Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa 6 pale Biblia au lile somo walifundisha walimu kwenye darasa, wenye dhambi wakikushawishi wewe usifanye nini? Usikubali, unakataa kwamba mimi nimeshaokoka siwezi kuchora mwili wangu. Tumeshaelewa?
Ukisoma Tito 2 mstari wa 11 na wa 12, Biblia inasema kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa. Ndani ya roho ukiwa umeokoka utakataa kuchorwa. Sawa?
Amen.
Kama sisi tunavyokataaga, na sisi tunakataa kabisa, wanataka watuchore, wanataka sisi tufanye tufanane nao, tunakataa kabisa kwamba mimi siwezi kuwa kama nyinyi mlivyo. Kwa hiyo unakataa, wewe umeshaokoka, ni mtoto wa mtu aliyeokoka, lazima ukatae kuchorwa. Sawa? Mimi baba yangu alisema nimnunulie pombe, nikakataa kumnunulia ni pombe na sigara na vitu gani.
Pombe.
Mpaka leo anajua baba yangu kwamba huyu mwanangu ameokoka, na hawezi kuja kuniomba hela ya pombe. Mimi mwenyewe nikiwa na hela nanunua sukari, nanunua unga, nanunua mboga na mpelekea chakula kile ambacho akila akimletei madhara kiroho, akimletei madhara kimwili. Unaelewa? Kwa hiyo na wewe lazima uwe na uwezo wa kukataa kwamba mimi nimeokoka, siwezi kuvaa heleni, siwezi kuweka nyusi za bandia, siwezi kuweka makucha ya bandia, siwezi kuweka rangi za kucha, siwezi kuvaa heleni, siwezi kuvaa mikufu wala vinguo vifupi, siwezi kuvaa.
Amen.
Nimeokoka. Hayo yote ni machukizo kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo unamweleza mtu namna hiyo, tayari anakuwa ameshaelewa msimamo wako ni nini, ni upi basi. Lakini wakati huo tabia yako inakuwa nzuri sana, unafanya kazi, unakuwa mtii, unakuwa mwaminifu, unaona, unakuwa na upendo, unakuwa unawahurumia wengine wenye shida na unatoa msaada kuwasaidia wenye shida. Tuendelee.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko kwenye dakika 7 mpaka 17.
Kwa hiyo ikifika 17.
Ikifika 17 unabonyeza hapa, unaendelea tena kipande, yani ikifika mpaka 17 hapa tuko dakika 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Semina moto.
Moto.
Semina moto.
Moto.
Mambo ni moto.
Mambo ni fire.
Sasa kwa nini tufundishe somo kama hili? Kwa sababu sasa hivi ukiangalia upande kama huu hapa sasa hivi unakimbilia kuitwa madada, si ndio hivyo? Na huku ni watoto. Na huku ni watoto. Lakini tabia yako wewe itamfanya mshawishi huyu. Kama mchungaji alivyotoka kusema hapa. Tutaenda vijijini huko tutakuta, sijui tutaenda wapi kwa ndugu zetu Dar es Salaam, Mwanza, utakuta nyumba nzima ni masuruali masuruali. Kanaani hatuvai hivyo sisi. Lakini kwa sababu unasikia tu unahubiri unahubiri, ukifika kule Bwana hawakuoni unavaa. Mungu anaona. Sisi wanadamu unaweza ukatuficha ficha, lakini Mungu sio hakuficha ficha. Watoto, tabia ya wizi. Wenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Yawezekana uko na rafiki huko tu anakuambia bwana, mama akichelewa kupika si ukadokoe ile nyama. Wewe dokoa, kwa sababu unadokoa hatukuoni sisi, lakini Mungu akuona. Sasa siku ukiondoka utaenda kusimama una nyama mkononi, eti Mungu, Yesu nimekuja. Jamani nimekuja unifungulie mlango. Mimi nilikuwa naabudu Kanaani. Atakuangalia kwanza, alafu mapepo kapepo katoto kadogo kanakwambia huwezi kuingia, nakwambia kwenye lango. Unasemaje? Mimi nataka nikutane na Yesu. Unaenda na nyama paja la kuku. Unaenda na umetukana watu, huwezi kuingia. Ulishawahi kumwona yule mwizi wanamshikaga na mapepo ndo yanatukamata hivyo hivyo. Wanaume wanashikwaga huku suruali. Sasa wanawake wanashikwa huku. Nakwambia unapelekwa mkuku motoni. Je, unataka moto unamtaka Mungu? Acha sasa wizi na uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wa Mungu ni yule anayesikia neno. Wewe hapo ni mtoto wa Mungu, sawa? Lakini pia heshima ianzie kanisani, kwa wazazi, mpaka shuleni. Shule imekaribia kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama imekaribia kufunguliwa, tuwe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Usiende tena unaenda huko unakutana na rafiki anadokoana, anatukana. Yaani wewe unawaza mtihani, yeye anakuambia lakini jana nyumbani sisi tumekula mlenda.
Lakini ule mlenda kidogo mama alikaanga na maini. Ila nimekuja na bonge la ugali. Kweli kuna wajinga tu wanatembea na ugali. Uko ugali wa Kisukuma gumu huo. Tonge moja ukipigiwa hapo kichwani, unaona kanisa zima linayumba yumba. Gumu ule. Sasa uko na wa Kigogo na mbele. Shauri lako, sijui unachagua wa Kisukuma au wa Kigogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuhusu mapambo, kama tulivyojifunza, mapambo ni machukizo mbele za Mungu. Ndio maana nikaitisha kwamba tufanye mkutano, tuambizane kabla mapema. Mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali.
Usikubali.
Kwa nini unakubali? Hapa tunaelezana vizuri, lakini kule mtaani, yaani huko business ni mtoto ambaye ana kiburi, mikono sijui vidole vina kazi 7 7 8 8, yaani ueleweke mtoto, unakuwa na kiburi, unakuwa na hasira. Yaani mzazi anaita fulani huko unafanya huko ndani fulani fulani. Hivi kweli ingelikuwa nyoka kweli ungeendelea kukaa mle ndani? Si ungesema baba, baba nakufa, baba nyoka nyoka nyoka. Sasa mzazi anakuita fulani fulani, wewe fulani. Hapo natembea hivi kweli. Sasa kuna wakati tutapigwa shoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache mapambo, mawigi, marasta, mamekapu, macheni, tembea ya madaa ya mapepo, tembea ya madani ya makahaba. Unakuta anatembea na kwambia kavaa hiyo suruali, yani suruali ni ndefu, ukiivuta kama mpira inaweza ikatoka mpaka kule. Sasa hiyo yeye akivaa anaona kapendeza, unakuta barabara nzima na kucha zake hizo kidogo tu ampanda daladala, hataki kushikwa. Wewe konda, funga kioo, naona unanichafua, vidole vimesimama. Hebu jiulize, yule mtu akifa anaendaje na suruali? Anafika mlangoni, Yesu, Yesu, nimekuja. Kwanza Yesu, malaika wanashuka, wana vazi, maana kila mmoja hapa ana vazi lake, wanamchungulia. Maana huyu katoka wapi? Ndio mimi. Huwezi kuingia mwanamke,
Amen.
huwezi kuingia mtoto ukiwa na tabia mbaya na kiburi. Mtoto ukiwa unatukana, unaiba. Jamani, kuna leo watoto tunadokoa, mwisho tutakula na sumu. Yaani kurizika, watakupa wali, watakupa nini, watakupa wazazi hela ya kula shule, lakini uriziki. Unatoka shule unakuta hata hujaomba kwamba mama, ninaomba, mkono tayari hujanao. Unaanza kukomba maharage. Yawezekana ndio mboga ya uli. Mama yako katega panya au lipaka humo limo ndani. Wewe kwa sababu hujauliza unafika unadakua, kwa heri mwalimu. Tunakupeleka. Hey. Tunakupeleka. Kwani wafikiri watoto hao wapi? Wanakufa. Omba mama, samahani, mimi na njaa. Atakwambia hichi chakula kula. Mama, hela ipo ya shule. Kama akisema hamna, nenda hivyo hivyo, alafu sitamani cha mwenzio. Shule imekaribia kufunguliwa, lakini unaenda pale huna hela, mpumziko, unaanza kuzubaa, mwisho uangukie madeni ya watu, umekankamaa, unaanza kuangalia huyu kachukua ndeza wewe, yaani unakuwa kama unahesabu eh? Wewe nataka nani kau kau, nataka chichini, we macho yamekutoka tu, uko busy, huna hela, kakae huko. Mwisho naangukia videni vya watu wanakushindilia manguo. Watoto wana tabia mbaya sana. Tubadilike, sisi ni watoto wa nani? Sisi ni watoto wa nani? Watoto wa Mungu wana tabia nzuri. Ukimwona mtoto ambaye yani mpumziko yuko busy, yule mtoto wa shetani anatakiwa wewe mhubirie. Akija kwako anasema twende basi tukadokoe mandazi. Mwambie mimi nimeokoka. Tena uongee kiushujaa. So nasema aje mimi nimeokoka. Atakuambukiza. Mwambie mimi nimeokoka. Kama unataka sasa hivi piga magoti nikuongoze sala ya toba. Unasemaje? Piga magoti.
Amen.
Tia mkono Baba, katika jina la Yesu ninavunja mapepo ya uroho. Huyu mtu rafiki yangu anataka kuwa mwizi. Unakuwa jasiri darasani mule watu wanapiga kelele, lakini wewe kutwa nzima huwa kielelezo hata kwa walimu. Mwalimu akitaka kupiga unamwambia mwalimu, samahani, mimi hapa nimeokoka, lakini sijapiga kelele na nafundisha neno la Mungu. Lakini leo ujasiri huko mtaani tunajifanya tunaongea shuleni sasa, yaani unakuwa kama bendera. Kanisani ndio unasinzia mtoto.
Yaani tuwe kielelezo na watoto. Nyinyi hapa ni watoto wa Mungu, wote mmeokoka. Eti wewe hujaokoka kweli? Sasa kama umeokoka, wakikwambia twende tukaibe Anastasia, unakubali? Unasemaje? Sasa wale wako wakudanganye, sema mimi nimeokoka, mimi naabudu kanisa la Kanaani, nimeokoka. Sawa. Shangazi anakuja amekununulia tu suruali tuwe tunatobana. Mwambie wewe shangazi, nasema asante, lakini chukua mzigo wako, mimi sivai nini suruali. Sawa. Sasa leo tunasema nimeokoka, lakini unakuta visuruali, watoto wanavaa visuruali, watoto wanatukana, mara wamepaka lipstick, jicho moja lina rangi 7. Alafu huku kwenye vidole mama amekupaka keusi, kabluu, kakijani. Alafu ukitaka kwenda kanisani anakupangua hivi. Alafu mnaomba, mnaona kama mnafanya siri. Siri mnaifanya nyinyi huko, lakini Mungu sana waona. Hapo mchungaji, nimeokoka. Acha. Na huku huku shuleni form 1 huko form 2 sijui darasa la 7, uwe kielelezo kwamba mimi nimeokoka, tembea yako. Sio na humu kanisani tunaonekana wazuri, lakini huko usinisumbue. Sasa hivi nikikasirika mimi naweza nikakupiga ngumi moja ukachanganyikiwa. Wewe unaweza ukampiga mtu akachanganyikiwa. Mungu ndo anaweza na ukakuchanganya. Tumeokoka lakini utembeaji wetu sio. Nakwambia ukiona wanaume sasa dada unapiga ngumi. Jamaa. Sasa ukimwona rafiki yako anafanya hivyo, unamwambia njoo, natumia hekima. Namwambia bwana, sisi tumeokoka, watu tuliokoka tutembeaji hivyo. Kijana naye anakuambia akiona tu dada pale, kwa sababu anaingia sasa yeye kujiona kwamba ni kijana, unakuta kipapa chote kiko hivyo. Ana begi la shule, nakwambia anatembea, utafikiri kwamba wamemwekea tofali zile za zinazouzwa pale nani zile za 1000 moja.